Halo?
Unasikika.
Okay, sawa. Kama nasikika vizuri, nakaribisha uchaguzi wa wimbo mmoja kwa ajili ya ufunguzi wa ibada, alafu kisha tutaomba, tutasonga mbele. Kwa hiyo natoa tu pendekezo kwa yeyote ambaye yuko tayari kuchagua, anaweza kunyosha mkono akachagua wimbo tukauimba, alafu tukasonga mbele na mengineyo. Karibuni sana. Ya, kuna uchaguzi hapa wa namba 22 tutauimba hapa.
Yupo mwenye kutupenda, mwenye kwenda mbele yetu, mwenye
Mwenye kwenda mbele yetu, mwenye kutupigania tunapomwomba, namjua nimwaminie, naishi
tunapomba. Namjua nimwaminie, naishi kwa neema. Nataka niweze kufanya kazi naye, nijue kutojivuna na unyenyekevu, kuwasaidia walio gizani. Tazame Yesu, mfano bora daima, mtazame Yesu. Hatujiwezi wenyewe, hata kufa kwetu leo ni kwa neema yake. Furaha yetu ni kuwa kando yake. Ni rafiki mshauri, nguvu yetu. Tazame Yesu. Twawiwa vyote kwa Yesu, nami najitoa wakfu kufanya kazi kueneza pendo lake. Ataka tuwe wasafi, uwezo na hitaji, yanipasa kumtumaini kila saa. Nataka kuna ukweli, nataka kutii, neema ipo kwa wenye tumaini. Tazame Yesu, mfano bora daima, mtazame Yesu. Hatujiwezi wenyewe, hata kufa kwetu leo ni kwa neema yake. Furaha yetu ni kuwa kando yake. Ni rafiki mshauri, nguvu yetu. Tazame Yesu, tazame Yesu, tazame Yesu.
Basi kwa wimbo huo tutaomba kwa ufunguzi. Tuombe. Tuombe. Tunakushukuru Baba yetu mtakatifu unayeketi mahali pa juu sana mbinguni. Tunakushukuru kwa ajili ya wema wako na kwa upendeleo uliotupa. Tunashukuru kwa ajili ya fursa ya asubuhi ya leo kusogea mbele zako kwa ajili ya kutiwa nguvu na kupata mibaraka iliyokusudiwa katika siku hii. Tunakuomba uendelee kuwa pamoja nasi katika ibada hii yote kwa ujumla, ukiwabariki kila mmoja wetu ambaye yuko hapa na wale ambao pia wanajiandaa kuhudhuria, na kubariki kanisa lako ulimwenguni kote, sehemu mbalimbali watoto wako wanapokuja na kulitia jina lako. Tunakusihi uendelee kuwa pamoja nasi ukituongoza hatua kwa hatua kupitia uwezo wa Roho wako Mtakatifu.
Tunaomba na kushukuru kupitia jina la Bwana Yesu Kristo. Amen. Ya, basi karibuni katika kipindi chetu cha uimbaji, kumsifu Mungu kwa njia ya uimbaji. Karibuni sana, na tegemea kuona mikono mbalimbali kwa watu pia ambao wana shauku kumwimbia Mungu asubuhi hii. Kwa hivyo karibu. Ninaona mkono wa Elaine Alexander hapo. Karibuni kwa ajili ya wimbo. Asante.
Namba 50.
Karibu kwa uimbaji.
Kuna watu wanakufa, kuna watu wanakufa, wanahitaji Mwokozi, wana njaa hawajui, tabia zao zaonyesha jinsi gani ya kuziongoza roho kwa Kristo. Washa moyo wangu niwaongoze kwa Kristo, hili liwe kusudi kuu la maisha yangu. Unishike Bwana, hebu nikuone uso, ili niziongoze roho kwako. Kuna kazi ya kufanya na ujumbe wa wokovu, kueneza Injili kwa kizazi hiki cha sasa. Hebu tuielekeze dunia kwake Kristo. Washa moyo wangu niwaongoze kwa Kristo, hili liwe kusudi kuu la maisha yangu. Unishike Bwana, hebu nikuone uso, ili niziongoze roho kwako. Gusa roho zilizo na muunganiko na mimi, maisha, maneno yangu, vyote vifikie lengo. Hebu niwaunganishe mioyo yao na Kristo. Washa moyo wangu niwaongoze kwa Kristo, hili liwe kusudi kuu la maisha yangu. Unishike Bwana, hebu nikuone uso, ili niziongoze roho kwako.
Ya, asanteni kwa wimbo huo. Karibu mtu mwingine mwenye uchaguzi, karibuni. Ya, karibu Robert.
Namba 48.
Karibu.
Peke na Mungu. Three. Peke na Mungu ndipo uhai mpya huanza, kwa imani kupata ushindi wa dhambi. Tuwapo na Mungu Peke na Mungu katika maombi tunahisi kwamba isogeza na kujifunua tuwapo na Mungu. Peke na Mungu mivuto ya dunia fifia, dunia na nafsi vinafunuliwa wazi tuwapo na Mungu. Peke na Mungu maarifa ya kweli twapata, twajifunza masomo makuu ya maisha tuwapo na Mungu. Peke na Mungu una msingi wa utakatifu, hapa pekee pana pumziko na uhuru tuwapo na Mungu.
Ya, asante kwa wimbo huo na mkaribisha Mama B, karibu.
Asante. Namba 58, naomba aniimbie na atuimbie Jackson kama yupo.
Haya, Jackson, karibu kwa wimbo huo, alafu baada ya hapo utaunganisha na wimbo ambao utauchagua hapo. Karibu.
Halo, natumai mnanisikia.
Ndio.
Tunakusikia vizuri.
Kuna watu wanakufa, wanahitaji Mwokozi. 58, okay. Si ndege, nyuki wala ua, Baba yetu ajua masumbufu yao yote hubeba. Hakuna sekunde moja Baba asiyoona majaribu magumu raha yetu. Mungu ni pendo, hakika maumbile yaimba kazi zake umfunua tabia. Rangi nzuri ya maua na harufu ya mwanga jua, yote humfunua. Yu mwepesi kusaidia wanaojaribiwa, yu afya wahina nguvu. Mwenyezi, Mwenyezi yu hekima kwa wajinga, husaidia wote, alika tumwende upendo. Kinga yetu anadumu zaidi ya milima, mwenye zaidi ya hekima yote. Yu popote kama mbingu, daima hupatikana, nyota Sayansi isiyoweza kukoma. Yeye ni mkondo wa nguvu na uhai kwa wote kumjua kuta amani. Yu mwepesi kusaidia wanaojaribiwa, yu afya waina nguvu. Mwenyezi, Mwenyezi, yu hekima kwa wajinga, husaidia wote, alika tumwende upendo. Ya, tutaimba tena wimbo namba 88. Yesu kwetu ni rafiki, abebaye huzuni. Ni upendeleo gani sisi kumwomba Mungu? Tunabeba maumivu, twajinyima amani, kwa kuwa hatupeleki mambo kwenye maombi. Je, unayo majaribu? Kuna popote? Hatufai kufa moyo, peleka kwa maombi. Je, mpata rafiki kama Yesu? Anajua tu dhaifu, peleka kwa maombi. Je, tunayo masumbufu? Je, tuna udhaifu? Yesu kimbilio letu, peleka kwa maombi. Wakuacha, peleka kwa maombi. Atakushika mkono na hatakufariji.
Asante kwa wimbo huo. Tunakwenda kwa Cyprian Mkaka, alafu atafuata yeye laini hapo. Karibuni kwa Cyprian hapo uchaguzi.
Asante, habari ya asubuhi.
Njema, karibu.
Asante. Basi tutaimba wimbo namba 10.
Haya, karibuni kwa kuimba.
Asante. Muda waisha. Moja, mbili, tatu.
Muda waisha wa dunia hii, vita vitisho vya shamiri, makosa yazidi milima, kuificha Injili, lakini wenye kuelewa ujumbe watatenda kwa nguvu. Inuka, inuka kwa imani, inuka, inuka, inuka kwa imani, songa mbele, ifanye kazi yake. Muda waisha juu mbinguni, neema punde itakoma. Malizeni kazi yangu, hilo asema Bwana. Na wenye kuelewa ujumbe kwa nguvu. Inuka, inuka kwa imani, inuka, inuka, inuka kwa imani, songa mbele, ifanye kazi yake. Kwa imani songa mbele, ifanye kazi yake.
Ya, asante kwa wimbo huo. A-line, karibu.
Okay, 96 Kiswahili. Okay. Wajua, wajua, wajua mioyo, wanijua, wanijua mimi, mimi, wanijua vema kuliko mimi, maamuzi na makosa, kila siri ya maisha yangu. Wajua, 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 wajua yote, wajua, wajua mwendo wa dunia, wajua, wajua mwisho kutoka mwanzo, waongozi wa sorry, naomba nianze tena, tumia laptop. Naanzia mwanzo. Wajua, wajua, wajua mioyo, wanijua, wanijua mimi, mimi, wanijua vema kuliko mimi, maamuzi na makosa, kila siri ya maisha yangu. Wajua, wajua, mwajua mwendo, wajua, wajua mwendo wa dunia, wajua mwisho kutoka mwanzo, ngoza nake na makerubi, Makerubi, kesho ni kama jana kwangu. Na kwa sababu unajua nachagua, ninachagua njia yako, yangu, yangu. Sorry. Watoa, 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 watoa vyote, watoa, watoa uhai wako, watoa uhai wako kwetu, unataka tuwe nawe, tuwe pamoja milele milele. Na kwa sababu unajua nachagua, ninachagua njia yako, si yangu, si yangu, yangu, si yangu, bali jina lako litukuzwe, mapenzi yatimizwe duniani kama mbingu ni mbinguni, kwa sababu njia yako nachagua, na kwa sababu unanipenda nachagua njia yako, wajua nakupenda. Sorry, kwa sababu ya laptop hapa ilikuwa ina saa zingine inapanda juu, that's why.
Sawa, asante, nashukuru hata hivyo. Karibu Robert.
Namba 44 ya uchaguzi hapo.
Karibu.
Asante. Nguvu hodari ya Roho Mtakatifu. Sing. Nguvu hodari ya Roho Mtakatifu ni ulinzi kwa uovu. Kristo hataruhusu sisi tushindwe, tujapo kwa toba na imani. Naweza yote kwake anipaye nguvu kulishinda, ananipa ushindi wake, na nisipomwacha kamwe sitajua kutowezekana au kushindwa. Yote yawezekana kwa wanaomwamini. Katika magumu na kujaribiwa, mtazame Yesu msaada Atapigana katika vita zako. Adui ni mshindwa tayari. Naweza yote kwake anipaye nguvu, alishinda, ananipa ushindi kwake, na nisipomwacha kamwe sitajua kutowezekana au kushindwa. Yote yawezekana kwa wanaomwamini. Ujaribiwapo yeye ni Mwokozi, wapo dhaifu nguvu yako, ukihitaji hekima ni mwalimu, wapo mgonjwa yeye tabibu. Naweza yote kwake anipaye nguvu, alishinda, ananipa ushindi kwake, na nisipomwacha kamwe sitajua kutowezekana au kushindwa. Yote yawezekana kwa wanaomwamini.
Asante kwa wimbo huo Jackson, karibu. Maloni, uchaguzi wako utakuwa wa mwisho kutoka hapa. Jackson, karibu.
Asante. Nitaimba wimbo namba 99. Umenichunguza moyo kichwani hadi miguu, ulinijua kabla, waona kila niendapo. Unanisoma mawazo mfano wa kitabu, kabla sijaamka unaijua siku yangu. Nikitazama nyuma mbele, pande zote ninakuona wewe, mchana usiku, chini au juu, wewe upo popote. Uliniona kabla ya kuzaliwa kwangu, oh, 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 umeandika siku zangu zote kwenye kitabu. Nikitazama nyuma mbele, pande zote ninakuona wewe, mchana usiku juu, wewe upo popote. Fikra zangu ni adimu, zazidi ufahamu wangu, zimetukuka kwa wema, na daima niwe nawe. Chunguze maisha yangu, uyajue mawazo yangu, ubadilishe mabaya na uongoze njia yako. Nikitazama nyuma mbele, pande zote ninakuona wewe, mchana usiku.
Ya, asante kwa wimbo huo Maloni, unaweza kuchukua nafasi hiyo ya mwisho. Karibu.
Na mimi nasikika, nitaimba wimbo namba 89. Ingawa dhiki hutesa, hatari hutisha, hata rafiki waniache, adui waungane, lakini neno lina tuhakikishia kwa mambo lolote lile Bwana hatatoa. Sorry, nitarudia. Ingawa dhiki hutesa, hatari hutisha, hata rafiki waniache, adui waungane, lakini neno lina tuhakikishia kwa jambo lolote lile Bwana hatatoa. Tunaitikia wito kama Ibrahimu, pasipo kujua njia, bali kwa imani. Ingawa tu wageni na kiongozi, katika hatari zote Bwana hatatoa. Shetani akisimama kuzuia njia, hofu anapotujaza, kwa imani twashinda. Hawezi tunyang'anya japo ajaribu, ahadi tamu Bwana hatatoa. Shetani hutuambia sisi tu dhaifu, mema tunayotafuta hatutapata. Kwa mapendekezo hayo sisi tumejibu, ili ni jibu la yote Bwana hatatoa. Hatuna nguvu wenyewe au wema wetu, lakini tumemjua Mwokozi wetu. Katika mnara wetu utwajificha, Bwana ndiye nguvu yetu, Bwana hatatoa. Wakati kifo kinapoonekana mbele, neno hili la neema litafariji, bila kuhofu na Kristo akiwa nasi, tutakufa tukiimba, Bwana hatatoa. Asante.
Ya, asante kwa wimbo huo. Basi kipindi cha kuimba kinaishia hapo, na moja kwa moja tutakwenda kwa tafakari ya somo letu ambalo lina kichwa kinachosema Baba Yetu, Sala ya Bwana sehemu ya pili. Sala ya Bwana sehemu ya pili, kichwa kinasema Baba Yetu, na somo hili lina kurasa 7, tuseme 8, kurasa 8, 7 na kidogo. Kwa hivyo tunahitaji kushirikiana kulisoma ili kwamba tuweze kufikia kwenye hitimisho lililo bora. Kwa hivyo napendekeza kuona mikono ambayo tutashirikiana nao kwa usomaji, halafu Pia Jackson utalishiriki hapo. Naiona mikono, karibuni. Na mkono wa Robert, Marlon, nahitaji mikono zaidi. Ehe, Leinada, nimepata watu wanne. Sawa, talishiriki hapo. Ataanza Jackson mwenyewe, atakuja Robert, atakuja Marlon na Reinada. Nadhani kurasa 8 tutazigawana kurasa mbili mbili, tutakuwa tumelimaliza. Karibuni kwa ajili ya usomaji.
Ya, asante. Tutakwenda kuanza kusoma somo letu la leo linasema Sala ya Bwana sehemu ya pili na ya tatu. Baba yetu. Nasema karibuni leo kila mmoja. Tunataka kuendelea kujifunza sala ya Bwana, na kwa kusudi hili kwanza kabisa tutafungua kwenye amri 10. Sala ya Bwana ni marudio ya amri 10. Hebu tuanze kwa kusoma dondoo kutoka katika Bible Commentary. Amri 10. Amri 10, maagizo na makatazo, ni ahadi 10 zilizohakikishwa kwetu iwapo tunatoa utii kwa sheria inayotawala ulimwengu. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Hii hapa ndio jumla na kiini cha sheria ya Mungu. Masharti ya wokovu kwa kila mwana na binti wa Adamu yameainishwa. Mnaijua vizuri ile sheria, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Hii ni dondoo kutoka Agano la Kale ambayo Yesu aliirudia. Huo ni ufupisho wa hilo lote, na Ellen White anasema hii hapa ndiyo jumla na kiini cha sheria ya Mungu. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Marko 12:30-31. Amri zote 10 zinaweza kufanyiwa muhtasari katika kanuni hizi mbili. Yesu alisema maneno haya ambayo yalitwaliwa kutoka Agano la Kale ambapo Mungu alikuwa tayari ameifanyia muhtasari sheria. Katika ubili juu ya mlima alirudia sheria hii. Ungeweza kusema kwamba ubili hili lilikuwa ni tangazo la ufalme wake. Aliwakusanya wanafunzi wake kumzunguka ili kuutangaza. Wengine walikuwepo pale pia. Hivyo kulikuwa na idadi kubwa ya watu ambao wote walikuwa na shauku ya juu ya kujua kile ambacho angesema. Walitarajia tangazo kubwa kwamba angesimamisha kiti chake cha enzi, angetoa mwongozo wa kisiasa na kadhalika, lakini walishangazwa kabisa. Sala ya Bwana ilikuwa sehemu ya tangazo la Yesu. Alipoisoma, unaona kwamba kanuni hizi mbili zimo ndani yake. Sehemu ya kwanza ya sala ya Bwana inaweza kufanyiwa jumla kama mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, na sehemu ya pili kama mpende jirani yako kama nafsi yako. Lakini kabla hatujakwenda kwa kina, hebu tuangalie amri 10. Tuziangalie amri 10. Amri ya kwanza: mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Kumbuka kwamba hizi ni ahadi, hivyo Ahadi ni nini hapa? Hautakuwa na Mungu mwingine. Hautafungamanishwa sana nami kiasi kwamba hautafungamanishiwa utafungamanishwa sana nami kiasi kwamba hautakuwa na shauku kwa Mungu mwingine yoyote. Tarudia hiyo sentensi. Hautakuwa na Mungu mwingine. Utafungamanishwa sana nami kiasi kwamba hautakuwa na shauku na Mungu mwingine yeyote. Kwa nini? Kwa sababu nilikukomboa kutoka katika utumwa wa Misri. Nilikukomboa, nilikukomboa. Hiyo ndiyo sababu. Wakati Mungu alipozirudia amri 10, angalia Kumbukumbu la Torati 5 mstari wa 6 hadi 21, hata alilitaja hilo mara mbili. Mwanzoni katika amri ya kwanza na pia kama sababu kwa ajili ya amri ya Sabato. Kwa sababu nilikuokoa, nilikukomboa kutoka katika utumwa. Katika kulisema hili, Mungu alitaka kusema zaidi ya ukweli wa kihistoria. Alikuwa anaonyesha zaidi ya kumbukeni ukweli wa kihistoria kwamba mlikuwa watumwa na kadhalika. Kitu kama hicho hakiwezi kukumbukwa, kwani wale waliokuwa watumwa pengine wangekumbuka, lakini hata kwao ni vigumu baada ya miaka kadhaa kukumbuka ilivyokuwa. Na kwa kizazi kinachofuata ingekuwa vigumu hata zaidi. Kiasi gani tunajua kuhusu vita na ugumu katika vita ya pili ya dunia hapa katika Ulaya? Hakuna. Jinsi gani basi tunapaswa kuyakumbuka mambo haya? Asante. Okay.
Lakini Mungu alimaanisha kitu fulani kingine. Alikuwa anarejea kwenye ukombozi kutoka katika utumwa wa dhambi. Paulo analiweka hili wazi sana. Lakini Mungu na ashukuriwe, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi, lakini mliitii kwa mioyo yenu ile namna ya elimu ambayo mliwekwa chini yake, na mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi, mkawa watumwa wa haki. Warumi 6 fungu la 17 hadi 18. Utumwa ni nini? Utumwa ni kuwa milki ya mtu mwingine. Watumwa hawawezi kuamua kile wanachotaka kufanya. Hawawezi kusema ninataka kuacha kazi yangu, ninataka kuoa au kuolewa. Kiuhalisia ni mali ya mtu mwingine. Je, unaweza kufikiria hili linamaanisha nini? Iwapo unataka kwenda kwenye nchi nyingine au hata kuongea na mtu fulani mwingine, lakini mtu fulani mwingine anasema hapana. Unaweza kuulinganisha utumwa na kuathiriwa na mazoea mabaya, yani addiction. Ndiyo, ni kuathiriwa na mazoea mabaya. Watu walioathiriwa na mazoea mabaya wanaweza kutoyataka, iwe ni kitu chochote, dawa za kulevya au pombe, lakini kwa kadri ambavyo wanataka kuwa huru, wanavutwa nyuma tena na tena. Wewe ni mtumwa wa mazoea haya mabaya kiuhalisia. Lakini walioathirika hivyo wanafikiria kwamba wako huru. Huu ni mmojawapo wa udanganyifu mkubwa wa Shetani, kama mnavyojua. Analiwasilisha hili kama uhuru mkubwa. Mvuta sigara yuko huru kabisa kuvuta, ni kweli, lakini hayuko huru kutovuta. Ana mazoea mabaya, na hilo ndilo tatizo. Uhuru wa kweli ni nini? Ni uhuru kutoka katika dhambi, na hiki ndicho Mungu anachoahidi. Kwa sababu Mungu ametukomboa kutoka katika dhambi, hatutakuwa na Mungu mwingine. Kutoka katika moyo wa shukrani.
Hakuna Mungu mwingine angeweza kulifanya hilo, haiwezekani. Wakati inaposema huta, haimaanishi kwamba unapaswa kulifanya hilo kwa nje, lakini inamaanisha kulifanya hilo, kulifanya kutoka moyoni. Hii inamaanisha kwamba tunalo hilo kama ahadi ndani yetu, na hatuwezi kuridhika na kufurahi mpaka inapokuwa ahadi hai ndani ya moyo wetu. Inafanya kazi kwa kila mtu. Hilo lipo ndani ya amri ya kwanza, ukombozi kutoka katika utumwa. Yesu alisema, yeye atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Sehemu gani ya sala ya Bwana inayoendana na hili? Kwa wazi ni Baba yetu uliye mbinguni, ambaye ndiye aliyetukomboa. Kwa hiyo tunaongea naye. Amri ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Kwa mtazamo wa kwanza, amri hii ni ngumu. Kwanza kabisa tunaelewa vizuri sana kwamba Mungu hatoi adhabu kwa kupangilia juu ya watoto kwa ajili ya dhambi za baba zao. Badala yake ni swala la chanzo na matokeo. Iwapo baba anatenda dhambi, kisha watoto watateseka isipokuwa wamekombolewa kutoka katika utumwa huu. Huo ni mtiririko wa kawaida wa matukio. Mungu anatuonya kabla kuhusu hili. Hatuambii nitalifanya hili liwatokee, kana kwamba anataka kututisha, ila anatuonya kabla kwamba hili litatokea, na pia anatupa suluhisho, nalo ni nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Hiyo pia ni ahadi, hautafanya sanamu ya kuchonga. Kwanza kabisa, unaweza kuichukulia hiyo moja kwa moja. Hiyo inamaanisha nini? Haimaanishi kwamba hatuwezi kutengeneza michoro, picha na kadhalika. Baadhi ya watu wamefikiria kwamba hiki ndicho kinachomaanishwa, lakini ninafikiri kwamba wazo la msingi liko wazi. Inazungumza kuhusu vitu vinavyoabudiwa. Iwapo kwa mfano unatoa picha nzuri kuiweka katika chumba chako, kuangalia tu kwenye maumbile, hicho sicho amri hii inachohusu. Mungu hakuwa anarejea kwenye picha za aina hiyo ambazo sio kwa ajili ya kuabudu. Hili linapaswa kuwa wazi.
Katika makanisa ya wafuasi wa Calvin, amri hii imetafsiriwa katika mtazamo mfinyu. Makanisa haya ni matupu sana. Lakini unapoangalia sehemu za ibada katika Agano la Kale, unaona kwamba zilikuwa zimejaa picha: kinara cha taa saba, mkate wa onyesho, pazia lenye picha ya malaika, nyoka ambaye mbele yake walipaswa kupiga magoti ili kuponywa na kadhalika. Watu hujiuliza hilo lote lina maana gani? Kwa upande mmoja inaweza kutafsiriwa kwamba Mungu anazuia mambo hayo, wakati ambapo kwa upande mwingine anayaruhusu. Hebu kwanza tuelewe kwamba hii ni amri dhidi ya mazoea ya kipagani ya kujifanyia wenyewe sanamu. Sanamu hizi zilizochongwa na kutoa utukufu kwa fundi. Kuziabudu kuliwashusha watu. Mungu aliongea kuzikataza. Je, mnakumbuka kauli Yesu aliyoitoa kwa mwanamke Msamaria?
Nao wamwabudio yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa maneno mengine, sio muhimu mahali unapoabudu, hapa au kule, ila unapaswa kumwabudu Mungu katika roho na katika kweli. Hili lilikuwa jibu kwa swali, wapi tunapopaswa kuabudia? Hapa katika mlima Gerizimu au Yerusalemu? Hilo lilikuwa suala kubwa katika siku hizo, na Yesu aliweka wazi kwamba hili sio muhimu, ni roho ndiyo muhimu. Hili linatukumbusha mambo mengi sana ambayo Mungu anatufundisha. Pale tunapotaka kuwa na sheria kutuambia nini cha kufanya, na tunauliza, je, ninaruhusiwa kufanya hili siku ya Sabato au la? Mungu anasema hili sio muhimu kabisa. Unapaswa kuabudu katika roho na katika kweli. Kwa Wayahudi lilikuwa ni swala kubwa kuhusu hatua ngapi wangeweza kutembea katika siku ya Sabato. Lilo hilo linaweza kuwa kweli kwetu. Mara nyingine watu wanauliza maswali mengi sana. Je, ninaruhusiwa kufanya hili au lile? Iwapo unawashauri ni kinyume cha shauku ya mioyo yao, hilo ni gumu sana. Lakini unahitaji kuwaambia kwamba unapaswa kumwabudu Mungu katika roho na kweli badala ya andiko la sheria. Ni muhimu kulitumia hili kwa amri ya pili. Pale inapokuja kwenye swali la kutengeneza sanamu, hili alirejei kwenye sanamu za miti tu, ila pia mafikara yetu. Hebu tusome dondoo kuhusu hili. Akasema, tuulinganishe na nini ufalme wa Mungu? Au tuuite katika mfano, au tuutie katika mfano gani? Hilo lilikuwa ni swali lenye jibu tayari, na jibu la wazi lilikuwa hakuna chochote. Kwa maneno mengine, chochote kutoka katika dunia yetu hakitafaa, iwe ni ufalme wa Kirumi au wa Herode, wa Misri au wa Babeli. Hakuna kinachoweza kulinganishwa na Mungu. Hiki ndicho Mungu anachomaanisha. Hauwezi kujitengenezea mwenyewe sanamu ya ufalme wa Mungu na kuabudu vitu kama hivyo. Hauwezi, hata kama una nia nzuri. Haiwezekani, hivyo hata usijaribu. Usianze hata kulifanya hilo, liache kabisa. Hapa katika maumbile ninaweza kuwapa mfano. Yesu alisema, nao ni mbegu ya haradali, lakini siwezi kupata chochote katika dunia hii. Hebu tufungue Injili ya Yohana kwa muda kidogo. Hapo ni wakati Yesu alipoongea na Nikodemo ambaye alikuwa na ugumu fulani katika kuyaelewa mambo ya kiroho. Wakati Yesu alipoongea kuhusu kuzaliwa mara ya pili, Nikodemo aliuliza jinsi gani hilo lingeweza kutokea. Alilitoa hilo kwa namna ya kimwili badala ya kutoa mtazamo wa kiroho wa kile Yesu alichosema. Yesu akajibu akamwambia, Je, wewe u mwalimu wa Israeli na mambo haya uyafahamu? Amini amini nakuambia kwamba lile tulijualo twalinena na lile tuliloliona twalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamuukubali. Ikiwa nimewaambia mambo ya duniani wala hamsadiki, mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni?
Kwa maneno mengine, iwapo utajaribu kutengeneza sanamu ya mambo ya mbinguni utashindwa kabisa. Kisha Yesu alielezea jinsi ya kulielewa hili: wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani Mwana wa Adamu.
Yohana 3 fungu la 13. Hili sio rahisi hivyo kulielewa, lakini maana iko wazi. Hakuna anayeweza kuielewa mbingu isipokuwa yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, na unapaswa kuukubali ushuhuda wake kwa sababu hakuna kitu kingine. Kitu pekee cha kuabudu ni kile Mungu alichofunua katika Kristo. Kristo ndiye mfasiri pekee wa mambo yanayopaswa kuabudiwa. Ni katika sehemu gani ya sala ya Bwana ambayo hili linaendana? Ufalme wako uje, sio ule wa wanadamu. Tuyafananishe na nini mambo ya Mungu? Ni kwa mambo tu ambayo Kristo mwenyewe anayoyafasiri. Amri ya tatu: usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Kutoka sura ya 20 fungu la 7. Ila sehemu jina lako litukuzwe inaendana, hilo ni wazi. Jina la Bwana halipaswi kuchukuliwa kwa uhafifu kama ambavyo mara nyingi sana hutokea pale linapotumika katika salamu au hali zingine. Kwa watoto hili lina athari. Unapozungumza juu ya Mungu na unalitumia jina hilo katika salamu ya kila siku kama inavyofanywa katika baadhi ya sehemu za Ujerumani kwa mfano, ni dhana gani ya Mungu watoto watakuza? Hata hivyo, Wayahudi walikuwa makini sana katika kuitimiza amri hii kiasi kwamba hata hawakulitamka jina la Mungu. Lilitumika katika maandiko lakini sio kulitamka. Kwa kuliepuka hili, walifikiria walikuwa wakiitimiza amri hii, lakini hii haiko hivyo. Hebu tufungue waraka wa Paulo kwa Timotheo. Wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Kitabu cha Timotheo cha pili sura ya 3 fungu la 5. Hili linamaanisha kwamba wana mfano wa nje wa kuwa na jina la Kristo, lakini hawanalo ndani yao. Wanakiri kumwamini Mungu, lakini wanafanya hivyo katika namna ya kimtindo tu. Haionekani katika maisha yao, na hii ni kufuru au kulitaja jina la Mungu bure. Amri ya nne: ikumbuke siku ya Sabato itakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya Sabato akaitakasa. Kutoka 20 fungu la 8 mpaka 11. Amri hii ni ya kipekee sana. Inasimama kwa upekee kwa namna fulani kati ya amri zingine 10. Kwa nini Mungu anadai kuikumbuka siku maalum? Kwa sababu hili ni jaribu la imani. Kama mti wa ujuzi wa mema na mabaya katika bustani ya Edeni ulivyokuwa jaribu la imani kwa wazazi wetu wa kwanza, ndivyo Sabato ilivyo jaribu la imani kwetu. Huo ndio umuhimu wa kuibadilisha siku hii kwenda Jumapili, kwa sababu ni jaribu maalum Mungu alilotupa. Tunalisoma hili katika Kutoka. Kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuwaambia, hakika mtazishika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na ninyi katika vizazi vyenu vyote, ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi. Nini Mungu alikuwa anakisema hapa? Sabato ni ishara kati ya mimi na ninyi. Kwa maneno mengine, hiyo ni ishara maalum, jaribu maalum nililowapa kwa ajili ya utii kwangu.
Hatutaenda kwa kina katika amri hii, inahusisha pia na mgeni na kadhalika. Yesu alimponya mtu kwenye birika la Bethesda siku ya Sabato. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alimuongoza kufanya hivi. Hiyo ndiyo kazi Mungu anayofanya. Pumziko la Mungu halimaanishi kwamba anasimamisha wokovu siku ya Sabato. Haimaanishi kwamba anakoma kutudumisha hai. Tungekufa na angelazimika kutufufua tena kila juma. Hiyo sio kazi ya Mungu. Yeye anatudumisha hai na pia anaendelea kufanya kazi siku ya Sabato.
Kiukweli, Sabato ni siku maalum ya uponyaji. Yesu kwa makusudi alilifanya hili siku ya Sabato, na kwa jinsi hiyo alionyesha kwamba hiyo ni ishara kati yake yeye na sisi. Kwa maneno mengine, ninawaonyesha kwamba hii ni siku ambayo ninawabariki hasa. Iwapo iko hivyo, ni katika siku ipi ya sala ya Bwana ambapo ni katika siku ipi ya sala ya Bwana ambapo amri hii Iwapo iko hivyo, ni katika sehemu ipi ya sala ya Bwana ambapo amri hii inaendana? Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Sheria ndani ya moyo. Tumepitia katika sehemu ya kwanza ya sala ya Bwana sasa. Baba yetu, ufalme wako uje, jina lako litimizwe na mapenzi yako yatimizwe. Mpangilio upo tofauti kidogo, lakini haijalishi. Tumeshataja tayari kwamba sio matamshi ya maneno, bali maana ndiyo ya muhimu. Hili linahitaji kulielewa, ili tunahitaji kulielewa na kulitwaa moyoni katika maombi yetu. Hebu tusome kutoka Agano la Kale sasa. Kwa hiyo angalia, mimi nitamshawishi na kumleta nyikani na kusema naye. Kwa hiyo angalia, mimi nitamshawishi na kumleta nyikani na kusema naye maneno ya kumtuliza moyo. Nami nitampa mashamba yake ya mizabibu kutoka huko na bonde la Akori kuwa mlango wa tumaini, naye ataniitikia huko kama siku zile za ujana wake na kama siku ile alipopanda kutoka nchi ya Misri. Tena siku hiyo itakuwa, asema Bwana, utaniita Ishi, kwa maana nitayaondoa majina ya Mabaali kinywani mwake, wala hawatatajwa tena kwa majina yao. Nami siku hiyo nitafanya agano na wanyama na mashamba kwa ajili yao, tena na ndege wa angani, tena na wadudu wa nchi, nami nitavivunja upinde na upanga na silaha vitoke katika nchi, nami nitawalalisha salama salmini. Nami nitakuponya uwe wangu kwa milele, nami nitakuposa uwe wangu kwa milele. Naam, nitakuposa kwa haki na kwa hukumu na kwa ufadhili na kwa rehema. Nami nitakuposa kwa uaminifu, nami nitamjua, nawe utamjua Bwana, nawe utamjua Bwana. Picha ambayo Hosea aliitumia ni mume, sio baba, lakini ni picha ile ile. Hebu turudi kwenye fungu la 16. Kiebrania, katika Kiebrania mume wangu ni Ishi na bwana wangu ni Baali. Baali kwa maneno mengine, hautaniita Baali, jina ambalo lilitumika kwa ajili ya bwana mkatili.
Baali aliwafanya watoto kupita katika moto kwa ajili yake. Hivyo ndivyo wapagani walivyofanya. Walimwogopa sana. Mungu alisema, hautaniita hivi mimi tena, ila mume wangu. Mara nyingine watu wanaogopa waume zao pia, lakini sio huyu Ishi. Yeye ni mmoja anayempenda mke wake, wakati ambapo Baali ni mkandamizaji na sio kitu kizuri kuoana naye. Hautaniita hivi tena, kwa maneno mengine, uliniita hivi kwa sababu ulikuwa na picha potofu kunihusu. Hilo ndilo tatizo. Uliniita hivi, lakini hautafanya hivyo tena kwa sababu utaongoka katika moyo wako. Yesu anasema, Baba yetu uliye mbinguni. Yesu anasema, Baba yetu uliye mbinguni. Hivyo ndivyo ombi hilo linavyoanza. Kwa nini anasema uliye mbinguni na sio tu Baba yetu? Kwa wazi alikuwa ili kumtofautisha na mababa wengine, na hasa kumtofautisha na Mabaali. Yesu aliiweka tofauti hii wazi sana pia katika sehemu zingine. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe au samaki? Badala ya samaki atampa nyoka? Nyoka? Au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kumpa Roho Mtakatifu, kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Ikiwa ninyi mlio waovu, mnawapa watoto wenu vitu vizuri, huu ni ulinganifu wa utofautishaji. Kina baba wanaweza kuwa wema kama wanavyotaka. Baadhi ya kina baba ni wema kupita kiasi kwa watoto wao. Hilo halimaanishi kwamba ni wema kikweli. Iwapo wewe ni mwema kupita kiasi, wewe sio mwema kwa mtoto wako. Unawadekeza na kwa jinsi hiyo unawadhuru. Hata baba mwema kikweli anasimama katika utofauti na Mungu. Pale tunapoomba Baba yetu uliye mbinguni, tunaomba kwa mmoja aliye juu sana hata ya baba aliye bora zaidi kati ya kina baba katika dunia hii. Hili linapaswa kuwa wazi sana. Kama watoto tulifundishwa kuwaangalia wazazi wetu wa kidunia kama Mungu, lakini sasa tunafundishwa kumwangalia mmoja aliye juu sana kuliko hao.
Hili linavutia katika muktadha wa elimu ya mtoto. Tunapowafundisha watoto wetu kuomba kwa Mungu, mnapaswa kuweka wazi sana kwamba wanaomba kwa mmoja aliye juu juu kuliko sisi. Iwapo mimi ni mamlaka kuu kwenu, iwapo ninawapenda na kuwapa vitu vyema, ni zaidi kiasi gani Mungu hutoa vitu vyema kwenu? Ni muhimu kulitambua hili. Kisha sala ya Bwana inazungumza kuhusu muunganiko kati ya mbingu na dunia. Baba yetu uliye mbinguni. Kwa maneno mengine, maombi yetu yanakwenda moja kwa moja mbinguni. Kama tulivyoona katika masomo ya patakatifu, kuna muunganiko kati ya mbingu na dunia. Inaonyesha pia uwezo wa Mungu, uwezo wake usio na kikomo, uwezo wake kudhibiti kila kitu, kushikilia kila kitu katika mkono wake. Baba ishi. Hebu tuje kwenye neno Baba sasa. Nini linachoonyesha? Kumbuka kwamba hilo sio Baali, bali ishi. Msikilizaji, kwamba anatunza na anajali. Andreas, sawa kabisa, kwamba Mungu anatutunza Na wajibu wetu kwa namna hiyo umebainishwa pia. Tunamtumaini na kumtii yeye. Huu ni uhusiano maalum unaotajwa hapa. Ili kuelewa vizuri zaidi, hebu tufungue Injili ya Mathayo. Wakati wa Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubali. Na Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake, na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Hili ni muhimu sana, tunahitaji kulitafakari hili kwa muda. Je, haushangazwi kumsikia Baba mwenyewe akiongea hapa? Mara nyingi Baba daima huongea kupitia mwana, lakini hapa Baba anaongea mwenyewe. Anaongea na nani? Na mwana wake. Lakini Yesu anajitambulisha mwenyewe na sisi sana, kiasi kwamba Mungu kwa uhalisia anaongea na sisi. Katika ubatizo wa Mwokozi, Shetani alikuwa kati ya mashuhuda. Aliuona utukufu wa Baba ukimfunika mwana wake. Alisikia sauti ya Yehova ikishuhudia juu ya uungu wa Yesu. Daima tangu dhambi ya Adamu, jamii ya wanadamu ilikuwa imetengwa kutoka katika mawasiliano ya moja kwa moja na Mungu. Mawasiliano kati ya mbingu na dunia yalikuwa kupitia Kristo. Lakini sasa kwamba Yesu alikuwa amekuja katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, Baba mwenyewe aliongea. Hapo kabla alikuwa amewasiliana na jamii ya wanadamu kupitia Kristo. Sasa aliwasiliana na jamii ya wanadamu katika Kristo. Kwa maneno mengine, anawasiliana nasi, wewe na mimi. Wakati anaposema huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, anarejea kwa kila mmoja wetu. Kwa mwana, kila mmoja anahusishwa pia na mabinti. Ni jina lisilohusisha jinsia hapa. Katika siku hizo wanawake walijumuishwa ndani ya mwanaume. Mungu anazungumza nasi katika Kristo. Litafakari hili. Hicho ndicho Mungu anachokuambia wewe. Huyu ni, weka jina lako hapa, mpendwa wangu ninayependezwa naye. Nini? Hili linawezekanaje? Jinsi gani anaweza kupendezwa na mimi? Ninataka kulipinga hili. Hapana, Mungu hawezi kupendezwa nami. Lakini iwapo tunafanya hivyo, tunamvunja matarajio. Kwa nini Mungu anapendezwa nasi? Kwa sababu ametukomboa. Ingawa sio wakamilifu, bado anapendezwa nasi kwa sababu anaona uwezekano ndani yetu. Tunapaswa kuikubali kauli hii. Ni muhimu kiasi gani kuipokea? Hebu tuendelee kusoma sasa.
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Neno litokalo katika kinywa cha Mungu lilikuwa Huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Shetani analiweka neno hili hasa kwenye mashaka, ikiwa wewe ni mwana. Ni mara nyingi kiasi gani shetani analiweka hili kwenye swali kuhusiana nasi? Ungeweza kufikiria na kusema, Mungu alikuwa akiongea hapa na Yesu, lakini haiwezekani kwamba alimaanisha mimi. Hebu tufungue kauli ya kuvutia. Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Ni Baba yule yule, Baba yangu na Baba yenu, kwa Mungu wangu na Mungu wenu. Iwapo ni Mungu wenu, basi ni Mungu wangu. Iwapo ni Baba yangu, basi ni Baba yenu. Hiyo ndiyo kauli iko vile vile. Yeye sio tu baba yangu, ila baba yenu pia. Hii ndiyo sababu Yesu anatufundisha kuomba Baba yetu, ili kutukumbusha kwamba yeye ni baba yetu vile vile kama alivyo baba wa Kristo. Vile vile yeye ni baba yetu. Kulisema hili katika maneno mengine, Kristo anauendeleza uwana wake kwetu. Tunajumuishwa sasa katika hilo. Kila ahadi iliyotolewa kwa Yesu imetolewa kwetu. Wakati alipokuwa jangwani, Yesu alikuwa aishi kwa ahadi hiyo, na tunapaswa kuishi kwa neno hilo katika namna hiyo hiyo. Pale shetani anapokuja na kutujaribu, tunahitaji kuishi kwa neno hilo ili kutolipoteza. Tunahitaji kumwambia shetani, hauna haki zaidi. Mwanadamu ataishi kwa kila neno, na neno la Mungu ni huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Katika kulisema hili, tunashiriki pia katika shindano takatifu sana la pambano kuu linaloendelea sasa hivi. Hili linahitaji imani ambayo inapaswa kulishwa kila siku ili kwamba tusiipoteze bila kujali mazingira au hali. Katika muktasari, lipi ni sharti la kwanza kabisa ili kumwendea Mungu? Mara nyingi unapotafakari kuhusu hili na hujui jibu, basi unapaswa kutafakari hasa kikweli kulihusu. Lipi ni sharti la kwanza na la muhimu zaidi katika kumwendea Mungu? Kuujua na kuuamini upendo Mungu alionao kwetu. Hiki ndiyo kitu cha kwanza kabisa. Nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Tunapoomba Baba yetu, hicho ndicho hasa tunachokifanya. Tunaujua na kuuamini upendo alionao kwetu, na upendo huu ni ule ule alionao kwa Yesu, ule ule kabisa. Ni hatua ya kwanza, sehemu ya kwanza ya sala ya Bwana, na daima tunapaswa kulijua hili. Wakati unapojua upendo huu na kuuona, basi hakuna kingine kinachotokea ila kuona kwamba ubinafsi ukiangamizwa moyoni. Upendo wa Mungu unaangamiza ubinafsi. Tunapouona upendo wa Mungu usio na ubinafsi, basi nafsi haina nafasi. Ingekuwa vizuri iwapo tunaomba ombi hili mara nyingi. Pale ubinafsi unapoangamizwa, kisha kama ambavyo neno Baba yetu liliendelezwa na Kristo kutujumuisha sisi, vivyo hivyo pia litaendelezwa kuwajumuisha na ndugu zetu. Hatutosema Yesu wangu tu, ila Yesu wetu. Yeye ni mwokozi wako vile vile kama alivyo mwokozi wangu. Kwa wazi tutataka kuona wengine wakiokolewa. Huu ndio msukumo wa roho ya kweli ya umishonari. Maneno Baba yetu uliye mbinguni yana maana ya kina sana, pengine ya kina zaidi kuliko ambavyo tunaweza kuiangalia kwa ukamilifu hapa, lakini tumeufanya mwanzo na tutatafakari zaidi kuyahusu. Wakati ujao tutaziangalia sehemu zingine za sala ya Bwana.
Maandiko zaidi ya Biblia kutoka katika mjadala. Na neno lililonenwa kwa Yesu katika Yordani, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye, linaijumuisha jamii yote ya wanadamu. Mungu alinena kwa Yesu kama mwakilishi wetu. Tukiwa na dhambi na udhaifu wetu wote, hatujatupwa kama wasio na thamani. Ametufanya kukubaliwa katika yule mpendwa. Waefeso 1:6. Utukufu uliotulia juu ya Kristo ni ahadi ya upendo wa Mungu kwa ajili yetu. Sauti iliyonena kwa Yesu inanena kwa kila mtu anayeamini. Huyu ni mtoto wangu mpendwa, ninayependezwa naye. Desire of Ages 113 aya ya kwanza. Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambao kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Warumi 8:15. Hatua ya kwanza kabisa katika kumwendea Mungu ni kujua na kuuamini upendo alionao kwetu, kwani ni kupitia Hatua ya kwanza kabisa katika kumwendea Mungu ni kuujua na kuuamini upendo alionao kwetu, kwani ni kupitia mvuto wa upendo wake kwamba tunaongozwa kuja kwake. Thoughts from the Mount of Blessing 104 aya ya 5. Wewe ni kama mtoto aliyezaliwa katika familia ya Mungu na anakupenda kama anavyompenda mwana wake. Steps to Christ 51 aya ya 4.
Ya, asante kwa usomaji huo. Tutapumzika kidogo kama dakika 5 hivi, tutarejea saa 5:04. Asanteni.